حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربي زدنا علما وارزقنا فهما. ربي زدنا علما وارزقنا فهما. ربي زدنا علما وارزقنا فهما. وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. ربنا آتيهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم.
Mashallah, sadaka Rasul Karim. Kitaya shule ya msingi. Popote mlipo sema hivi. Naona hawajajaliwa kufika. Na ile shule ya msingi simameni popote mlipo, mashallah. Takbir. Naam. Al-Hudhaifa shule ya msingi simameni. Tupungieni mikono.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Katoro, Katoro, Katoro shule ya msingi. Tupungiane mikono kama salamu. Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini kuna gharama, gharama shule ya msingi, popote mlipo simameni, hawapo, hawajaliwa kufika. Umu Karama, la mashehe, mahajati wapo. Karibuni. Ishambulilo shule ya msingi. Karibuni, karibuni, karibuni Katoro Islamic. Ruhoko, asanteni, karibuni, karibuni, mashallah. Takbir. Karonge, mashallah. Karibuni sana. Karonge shule ya msingi, karibuni, mmependeza. Roga. Nyakaju. Nyakaju shule ya msingi. Hawapo. Rubani shule ya msingi.
Katoro Islamic Seminary for Seven.
Naam, karibu.
وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. صدق الله العظيم.
Mashallah. Karibuni sana Katoro Islamic, mahafali ya TAMSYA P7 2022. James, James, naombeni msimame popote mlipo. James, mashallah. Hongereni, karibuni, jisikieni huru. Kazinga shule ya msingi. Kazinga shule ya msingi, karibuni. Mashallah. Karibuni sana Katoro Islamic, mahafali P7 2022. Baada ya hapo tunaendelea na Qurani, Arafa P7 mwanafunzi kutoka Al-Hudhaifa, karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي
Wenzangu wanaomaliza, wanaohitimu elimu yao ya msingi darasa la saba. Kwanza tukiongelea maana ya elimu, nafasi ya elimu katika Uislamu, Allah ameipa nafasi kubwa sana elimu, na elimu ni ujuzi ulioambatana na utendaji. Lengo kubwa la watu na wazazi kutupatia sisi watoto wao elimu ni ili sisi tuweze kuwa ni watendaji wazuri baada ya kuwa tumeshakuwa na elimu. Na elimu ni jambo la kwanza kabisa aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajaanza kazi yake ya kufundisha Uislamu. Na kwa ajili hiyo mambo yote ili yaweze kufanyika katika ufanisi ni inabidi mfanyaji au mtendaji awe na elimu juu ya jambo ambalo ameenda kulifanya. Na elimu imegawanyika katika sehemu mbili, ni elimu ya mwongozo pamoja na elimu ya mazingira. Elimu zote zina umuhimu katika maisha ya mwanadamu, ndio maana wazazi wameamua kutupatia elimu zote mbili, ili elimu ya mazingira ikusaidie katika maisha haya ya dunia, lakini elimu kuu ambayo itaweza kutufaa katika maisha yote ya dunia na akhera ni elimu ya mwongozo, elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na namna ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na elimu ni jambo la kwanza aliyozushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Allah tabaraka wa Ta'ala, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba soma kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam. Mwanadamu amejulishwa kwa usaidizi wa kalamu. Ina maana katika elimu kuna mambo mengi yanayotusaidia sisi kupata elimu, na miongoni mwao ni kuandika. Na tumekuja kupata elimu, zote ni elimu muhimu. Kwa hiyo inabidi kwa kila mmoja kwa nafasi yake, ile nafasi ambayo Allah akamjalia apate hiyo elimu, elimu aipe nafasi kuu. Na katika mambo muhimu ambayo mwanafunzi inabidi awe nayo, ya kwanza ni kumpenda mwalimu. Mwalimu anayefundisha lazima ampende ili aweze kulifaulu somo lake. Jambo la pili ni kusikiliza pindi mwalimu anayomwelekeza, kuyafuata na yale anayomkataza kuyaacha. Wanafunzi wenzangu mnaomaliza, jambo la kuu ambalo mnaweza kunufaika nalo katika maisha baada ya kuwa mmemaliza darasa la saba na kuendelea katika elimu nyingine ambazo daraja nyingine za elimu, jambo kuu ni kumsikiliza mwalimu kwa yale anayokuamrisha na kuyaacha kwa yale anayokataza, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo yanatusaidia sisi kupanda na kufaulu zaidi ni kuyasikiliza na kuyafuata yale ambayo tunaambiwa na walimu wetu. Kwa hiyo kwa nafasi hii inabidi kwa kila mwanafunzi kwa nafasi yake kumheshimu mwalimu, kulipenda somo lake, lakini jambo kuu kwa yote unayokwenda unayofanya katika kutafuta elimu ni kumtawakali Allah tabaraka wa taala, kwamba Allah ndiye anayetoa uwezo na nguvu na ndiye mwenye uwezo wa kutufanya sisi kufaulu na tupate elimu yenye manufaa na tuweze kunufaika hapo baada ya kupata elimu. Tuombe Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa ile elimu tuliyopata. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na umeona sherehe yetu ya leo TAMSYA wilaya Bukoba Vijijini.
Nimeiona vizuri.
Na unawaambiaje vijana wetu?
Naambia wakaribie Katoro Islamic Seminary.
Naam, asante sana. Karibuni Katoro Islamic Seminary. Naam, karibu. Unaitwa nani? Sherehe umeionaje?
Naitwa Halima Ramadhani. Sherehe nimeiona vizuri.
Naam, unawashauri wenzako darasa la saba wahitimu?
Na washauri wasome,
Vipi nidhamu shuleni unawashauri?
wanashauri tuwasikilize walimu na kuwatii.
Asante sana. Tuwasikilize walimu na kuwatii. Bado tuko mtaani live mubashara. Bwana, unaitwa nani? Mwanafunzi shule gani? Sogea.
Rudi hapo kidogo. Unaitwa nani na sherehe umeionaje?
Naitwa Abdallah Abdulhamid wa Katoro Islamic. Kwa sherehe ilivyokuwa, sherehe ilikuwa vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ila jambo kubwa ambalo tumejifunza katika sherehe hii ni kwamba inabidi kwa kila mwanafunzi awe na nidhamu ambayo itamwezesha kuwa kiongozi bora au kuwa katika nafasi bora ya elimu, kuiwasilisha elimu katika jamii.
Asante sana. Anasema ili mtu awe kiongozi bora ni lazima awe na tabia njema ya na unaitwa nani na mwalimu wa shule? Karibu.
Naitwa Madam Sofia Nasoro Rashidi Katakweba, ni mwalimu wa Sheikh Mustafa Memorial English Medium Pre and Primary School.
Asante. Sherehe umeionaje ya TAMSYA wilaya ya Dar es Salaam 2022?
Imependeza sana.
Unawashauri wazazi na walimu ama walezi kwa watoto wao?
Na washauri walimu pamoja na wazazi wawafundishe malezi ya dini ya Kiislamu.
Asante. Wewe kama mwalimu umewaandaje vijana wako?
Vijana waweza kufanya vizuri.
Asante sana. Basi tunahitimisha shughuli hii ya mahafali ya wilaya ya Bukoba Vijijini 2022. Mwisho wa mahafali hii ni maandalizi ya mahafali mengine. Kwa niaba ya uongozi wa wilaya Bukoba Vijijini TAMSYA niwashukuru sana na niwakaribishe kwa mwaka ujao. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني.